Wangwe ni diwani wa kata hii ya Pemba. Kata ya Pemba, Mheshimiwa Mbunge, naamini kabisa kwamba unaifahamu, inaundwa na vijiji vitatu: kijiji cha Pemba, kijiji cha Nyabisaga na kijiji cha Kiuruba. Mheshimiwa Mbunge, ndugu zangu wananchi, anatupatia ushirikiano mkubwa sana kwa miaka hii mitatu ambayo tangu tumeingia awamu hii ya 2020 mpaka 25, ninadhani mumeona mambo makubwa ambayo tumeyafanya na mmeona faida ya kukichagua chama kimoja, viongozi wote kutoka ngazi ya juu ya rais, mbunge mpaka diwani, wanapokuwa na chama kimoja wanazungumza maneno yanayofanana, hawapingani. Kwa hiyo ndio maana mnaona miradi mikubwa inakuja hapa. Tumekuwa wasikivu sana wananchi, mnapolalamika na mnapotoa hoja zenu, zile ambazo ninaziweza ninazishughulikia, zile zinazonishinda ninamkabidhi Mheshimiwa Mbunge. Mheshimiwa Mbunge, tunasaidiana kuanzia hapa halmashauri kwenye vikao vingine mpaka bungeni na mpaka wizarani. Yapo mambo ambayo yalikuwa yamegoma, Mheshimiwa Mbunge anayabeba anayafanya. Kwa hiyo hii miradi mnayoiona hapa ina maana ya kwamba ni mchango wangu, mchango wa Mheshimiwa Mbunge na mchango wa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia. Mama Samia ametupatia madarasa takribani 7 sasa pale Nyaibara Sekondari. Kwa hiyo kwa ujumla, Mheshimiwa Mbunge, pale Nyaibara sasa tuna madarasa 21. Hatuna wasiwasi wa upungufu wa madarasa, yamekamilika. Na yale mengine 6 ambayo tulikuwa tumeanzia kufungua ile shule yalikuwa yamechoka. Mheshimiwa Mbunge, siku moja kule Sirari nilikwambia ukafikiri nakutania ya kwamba tumeyakarabati, tumeyapiga ribu, tumeweka aluminium, tumepaka rangi. Sasa hivi ni madarasa mapya kabisa. Ukienda pale mtayaona, wenye viti tunaenda nao mara nyingi kwenye mikutano wanakubali. Kwa hiyo sasa hivi tuna upungufu tu wa kukarabati jengo la utawala ndilo lililobaki pale limechoka. Nakushukuru Mheshimiwa Mbunge, ulitusaidia tukapata milioni 32 kwa ajili ya kisima cha maji kimekamilika. Wanafunzi sasa wanatumia maji pale pamoja na watumishi hawana shida. Mheshimiwa Mbunge, tuna bweni ambalo ulitupatia ukiwa Ukonga, hata hujaja hapa Tarime, milioni 80. Tumerudi tukaongeza milioni 20 za mapato ya ndani, na sasa tumeongeza tena kwenye bajeti ya mwaka huu milioni 30. Sasa kuna milioni 130 kwenye lile bweni linakamilika, na tulipanga ya kwamba wanafunzi wetu wa kike wakae pale shuleni kwa sababu walikuwa na changamoto kubwa ya kutembea maeneo mbali ya umbali mrefu na wakawa hawafanyi vizuri. Kwa hiyo tangu walipoanza kukaa pale wameanza kulitumia, pamoja na kwamba ukarabati unaendelea, sasa matokeo yao yanabadilika. Mheshimiwa Mbunge, kule Nyaibara changamoto kubwa tulio nayo ni nyumba za walimu. Mheshimiwa Mbunge, kijiji cha Nyabisaga awamu iliyopita tumetengeneza pale darasa moja na ofisi imeshakamilika. Tumekuja tumetoa milioni 11,500,000 kwa ajili ya chumba cha darasa hapa Sang'anga shule ya msingi, lakini ujenzi unaendelea, na tumetoa milioni 12 kwa ajili ya nyumba ya mwalimu imeshakamilika. Na sasa tena kuna boma wananchi wamejenga pale, kwenye bajeti inayokuja tumetenga milioni 30 kwa ajili ya mapato ya ndani. Zikishawekwa tu kazi hiyo itaanza kufanyika, tutakuwa tumepunguza changamoto za nyumba za walimu pale. Lakini kule Nyabisaga pia tumeweka milioni 8,800,000 kwa ajili ya matundu ya vyoo. Tulikuwa na shida ya matundu ya vyoo, na kwenye bajeti inayokuja pia tuna milioni 25 kwa ajili ya chumba cha darasa. Nimewaomba wananchi kwamba wakikubali watusaidie kujenga maboma mawili ya kijiji hiki kwa ajili ya mawasiliano na kijiji cha Nyarutu. Ulitusaidia tukapata milioni 350 kwa ajili ya daraja la kuunganisha kijiji cha Pemba na kijiji cha Nyarutu. Daraja liko linaendelea kukamilika, kwa taarifa nilizonazo mpaka sasa liko asilimia 90 na lakini pia kwenye bajeti ya mwaka huu wameongeza milioni 200 kwa ajili ya kuimarisha kingo za lile daraja. Tumetenga milioni 50 kwa ajili ya kutoboa barabara ya kutoka hapo Pemba kwenda kuunganisha lile daraja. Barabara imeshakamilika, ni mkeka inatembea. Wananchi wa Pemba sasa hawatazunguka kule Sirari si wapi kwenda hapo, watakatishia hapa. Na kwa taarifa nilizo nazo ni kwamba Pemba na Nyarutu wameoana sana, kwa hiyo watakuwa wanafika. Mheshimiwa Mbunge, jamani.
Maana hizo pesa za barabara sisi tunapeleka maombi, tunamkabidhi, vikao vyake vinafanyika mkoani, na yeye ndiye mjumbe, ndiye anayebeba hoja zetu, anaenda kutuombea hizo pesa. Mheshimiwa Mbunge, tunakupongeza sana. Sasa tunakuomba usimamie hizi za kulima barabara kutoka hapa Pemba kwenda Nyaibara. Tunataka wanafunzi wetu waende Nyaibara kwa raha, waende wasiingie vichakani wala wasifanye nini. Lakini Mheshimiwa Mbunge, pia kule Keruba mwaka huu uliopita tumeshughulika na choo tu,